Kabisa, mambo mazuri, mambo mazuri. Asante sana kwa kusubscribe kwa YouTube channel yangu. Asante sana kwa comment zako, napitia pale na nafurahia ya kwamba tunajumuika pamoja katika maswala mbalimbali, maswala ambayo yanatusogeza tu tuweze kufika mahali ambapo ni pazuri. Na kila mara niko hapa nikitajataja mawili matatu kuhusiana na mafunzo maishani, mafunzo ambayo nimejifunza katika maisha. Manake mafunzo ni mengi tu, mafunzo ni mengi. Nishajifunza hivi ya kwamba kuna watu ambao atajiangalia na ushikutana na mtu wa kujihurumia. Watu wa kujihurumia, yaani mtu wa kujihurumia, mimi acha nikwambie, anakuwa ni mtu ambaye analeta tafash sana, analeta matatizo sana, kwa sababu kuna watu ambao wanabelieve ya kwamba nitafute sympathy kutoka kwa watu wengine. Unajua, kazi yangu labda haifanyi vizuri, nitafute sympathy. Mwingine maisha yake haendi vizuri, atafute sympathy. Kwa hivyo yeye lugha ambayo utapata kizungumza ni lugha ya kujihurumia. Ni lugha ya kwamba oh, unajua singekuwa hapa kama ningelelewa hivi, kwa sababu ya huyu ndio maana niko hivi. Yaani unatembea ukiwa unajihurumia, unazungumza mazungumzo ya kujihurumia. Sikiza nikwambie, nimejifunza hivi maishani ya kwamba katika maisha haya lazima usimame ngangari. Watu wana matatizo yao. Unajua, watu wako na stress zao wenyewe, huyu ako na maisha yake, kuna mambo ambayo yanamhangaisha. Sasa wewe ukibebana na matatizo yako, uonyeshe mtu vile ambavyo unafaa kujihurumia, utembee maisha ya kiholela holela, umejihurumia, watu watakuacha hapo. Manake mtu katika maisha ya leo hataki mtu ambaye tena anakuja kumletea stress. Tunataka tusaidiane, unajua, tusaidiane tufike mahali. Wakati ambapo unajiangalia kwa macho ya kujihurumia, nafasi zinakuja tu zinakutoweka tu. Mtu anakuangalia anataka kukupatia kazi, lakini uso wako tu ushazungumza. Yaani macho yako tu yameonyeshana tu huruma ya kwamba uoye, uoye, hakuna kujiwoye. Unajua, lazima usimame ujitie nguvu. Unajua, hii dunia nimejifunza hivi ya kwamba hii dunia inataka mtu ambaye atajitia nguvu, mtu ambaye atajichocha hata wakati ambapo mambo si mazuri. Wewe usiende kama unaonyeshana kwamba mambo yangu si mazuri, ndoa yangu haifanyi vizuri, jana mume wangu amenifanyia hivi, mke wangu amenifanyia hivi, mdosi wangu. Sasa ukienda kama unaonyesha watu huruma, oh, mnihurumie, mdosi wangu aliniambia kwamba kazi yangu si nzuri, mume wangu amefanya hivi, mke, hakuna mtu atakuhurumia. Watu wana matatizo yao. Watu wako na safari zao, wewe pia uko na safari yako. Unanipata? Kwa hivyo nimejifunza hivi maishani ya kwamba jichoche katika haya maisha. Unajua, jichoche, jinenee mema, jitoka mbele ya watu pia na wewe onyesha ya kwamba pia na mimi ninaweza. Si kujihurumia. Ukijihurumia utabaki pale, utakosa baraka. Ha?